Yes sir, what's up kings and queens? It's your boy Don Felice side. So today tunabonga na Lyricsobeats the King, atoke na rada empire yake manzee. And remember, in your kingdom hakunaga democracy, ni monarchy. So let's get it. Bro, who is Lyricsobeats manzee?
Yeah. Yeah.
Yeah. Lyricsobeats.
So yeah, that's my name, Lyricsobeats.
Yeah.
I am a beat maker.
Yeah.
Sometimes I do production, but majorly beat making.
Yeah.
Yeah.
So bro, where are you from?
Mi nimezaliwa tu hapa Kenya.
Yeah.
Eh, mi ni Mkenya, yeah.
So wewe ni Mkenya kama mimi hapa hivi manzee.
Yeah.
So hii idea ya beatmaking manzee, hii utokaga wapi? Yaani ulianzaje? Ulijipata tu? Yaani ni kitu ulipenda ukiwa mtoi ama ni kitu tu umekuja mtaani ukaanza kutamani ama kuliendaje?
Ungeniuliza nikiwa mdogo manze, singesema kama leo ningekuwa tu na make beats yani.
Mm. Yeah,
Maybe nilikuwa najiona nafanya watu malege na nishakuwa lawyer, natetea watu kwa koti, lakini na yeah.
manzee
So beatmaking ilianza na I guess 2014.
2014.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa too interested na kukua in music business, yeah.
Hiyo yeah.
So nikakuja nikajaribu kuimba ngoma, nikarecord, but pia kuna ile point unajua hii kitu yani yeah, zizi ilikuwa tu nataka kuimba, but ikafika point nikaona hapana, hii inataka effort nyingi, na venye nasikia ka sauti kananipeleka kanaweza anza ku break break manze, so nikaamua nikatoa ngoma nikasikiza hivi nikasema hapana, si mimi nisaidie wasee wenye anaweza kuimba waimbe better na wakuwe na beat better juu sasa ukikumbuka hiyo matime hakukuwa na ile standard za beats zenye ziko saa hii.
Yes. Ikafika ukakuwa specific ukaamua acha ucheze tu na beat. Mm. Hii si yako. Ah, sauti yako iko fiti bro bado. So yeah, yeah, yeah. So bro, journey imekuwaje manze?
Yeah.
Najua kila msee hukuwaga tu na story yake na safari yake. So journey imekuwaje manze?
Journey nayo as always inakuanga tu tricky, lazima yani upambane tu.
Yeah. Juu pia is a learning process bado, yeah.
Yeah, huwezi pata, for example mi ni self taught, unaona, so sikuenda shule ya msee kufunzwa beatmaking ama audio theory.
Yeah. So ni kitu wewe umelearn ama umelearn pale YouTube University manze?
Yeah, imekuwa tu kujifunza, kujituma, hizo 10,000 hours najua nishafikisha tu.
Mm. Yeah.
Yeah, so imekuwa tu kujituma, yeah, so
Kujikaza tu, si ndio? Yeah. So nini ukuinspire msee man? Nini ukuinspire yani like in your beatmaking process, nini ukuinspire?
naweza amka tu hivi asubuhi niseme leo nasikiza, acha nikule reggae.
Yeah.
Nakula reggae, inafika point nasema leo naweza make reggae, wacha ni make reggae juu nimekuwa inspired na zile ngoma nimesikiza. So mostly mimi kuwa inspired na ngoma, yeah, ama nasikia tu sample kwa ngoma na kuwa inspired nayo.
Yeah, so vibe hiyo kuja tu. Yeah.
Yeah.
So nini ingine unafanyaga like unakuwaga na hobbies ama yani kuna bado biashara wewe upiga apart from beatmaking ama hiyo ndo kitu unategemea, yani hiyo ndo kitu unacheza nayo?
Sichezi na beatmaking juu kwanza beatmaking ni tricky kwanza hapa Kenya.
Mm. Kenya Kenya ni kutricky.
Yeah, ukiwa beatmaker, afadhali ukiwa producer, lakini ukiwa beatmaker inakuwa tricky, but nimekuwa nikicheza na freelancing, so mimi hufanya ma freelance stuff.
Yeah. Mm. Yeah. Masai hustle and whatever.
Yeah, masaidaso ni ma freelance.
So una specialize na genre gani by this?
Na
Like wewe make ma beats kama za
beats mi specialize. Siku hizi nimekuwa mostly nikimeja na bongo flavor, gengeton, dancehall rhythms.
mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. Na
Hip hop bado unapiga ama for now like kina Khaligraph pale manzee utaki yeah.
yeah, so hip hop naweza piga, but as in mi venye nimekuwa tu hiyo time unapata haina nini, inaendanga na mood sana, so yeah.
Yeah. Na saa ingine bado inaendaga na moods pia. Yeah.
Mi hupiga zote in general, but kuna zile mi humeja nazo sana, lakini si ati hizi zingine siwezi, naweza zimada vibaya sana.
So yeah.
So bro, so far ushacheza, yani ushacheza na beats ka gapi gapi ziko tayari yani?
Yeah. Zimefika thao na kakitu hapo, zimefika thao.
We wacha. But then umesema ni from 2015?
Nimetengeneza beats nyingi. 2015 sasa ile kujituma kujituma.
Yeah.
2015 beats kama thao juu daily na make kama a beat ama beat tatu yani.
Yeah. Yeah.
So mostly inakuanga beat moja per day, but ukihesabu hizo siku ni siku nyingi.
Yeah. Na juu lazima bado ucheze na balance, juu umesema bado una freelance, ma online nini nini, bado uko outdoor, bado unacheza kaa wewe.
Yeah.
Ni time gani ya siku ile ama like what time of the day ndo unasikiaga uko na hiyo hype ama unasikiaga you are ready to make a beat? Ni time gani of the day ama hakuna time kwako?
Mostly najipatanga nikitengeneza beats jioni, juu jioni inakuanga, jioni za watu zinakuanga emotional, juu hapo ndio umeshinda, maybe umekosana wasee ama umebambika, so hiyo hype lazima uitranslate kwa ngoma ndio ifikie wasee.
Yeah. Yeah.
So jioni ndio mostly najipatanga na vibe sana na beat. Asubuhi naraukia mixing na mastering juu masikio ziko fresh, lakini jioni ni kujituma na kupea emotion beat sasa.
Oh, you so it's like ile time una make beat na ile time unacheza na hiyo mixing and mastering inakuga ni haufanyagi at the same time.
Different. No.
Eh,
Kwanza na concentrate ku make beat, kwanza na concentrating na ku make ile loop perfect yenye msanii akishika kwa studio ata flow nayo. Upate msanii anaweza iekelea chorus, anaweza iekelea bridge kwa hiyo the same loop na aekelee verse kwa the same loop.
yeah.
Alafu ikishafika hapo najua ngoma iko complete juu imebakisha tu arrangement na kumix na kumaster, na hizo ni vitu tu za chap chap.
Na juu nimeona unacheza na kajioni jioni ndo unacheza na beats pale.
Yeah.
We ni mse unajua ni uchekigi maproducer wengi hata majuu, unaona kina Metro Boomin wako ma yani okay, yani unapataga maproducer sana sana ndio wa make beats wanakoga tu juu ya madawa, yani mashashola pale, madrinks pale, ama mapop mapills, yani wewe uchezagaje yani? Nini uleta akili yako yani kwa the moods yani?
Naweza kupea story kidogo. Kuna a time hapo around 2016
2016 eh?
nilienda nikakata maji, nikakuja nikatengeneza beat ika sound fiti, nikalala.
Yeah.
Kesho asubuhi nikaamka nikiweka tu ati nisikize, ilikuwa tu work work kabisa kabisa, mbaya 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 mbaya.
Eh. Bro, I hope hautupimi uchezagi na aukogi juu ya madawa juu nimesikia beat zako pale jo na ni tricky msee.
So for real, yeah, zinatakanga nikiwa fresh of mind na nikiwa tu body clean yani.
Yeah.
So ukianza kuingia story ya madre,
Sema tu ina kuchallenge kiasi.
yeah, sikuangi open, yeah.
Though but mi udhani yani msee hufanya what works for him or her.
Inafaa hivyo, inafaa tu unaenda na flow yako tu venye iko tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiona hii inakubali, ifanye na hiyo tu.
Bado iko sawa.
Yeah, hiyo iko sawa, usikubali msee akwambie different.
Na juu umetuambia jioni ndo una make the beat, asubuhi na mix ukimaster, like from scratch ku make beat ni part gani ukuaga na ni challenge, yani ni kumake hizo ma melodies, ma drums, ama ni the mixing and the mastering? Ni part gani inakuaga challenging kwako ama ni gani inakulaga time yako most?
Sasa ni kukuja na ile perfect melody.
Yeah.
Juu beat processing yangu venye natengeneza beat, naanza kwanza nataka kujua hiyo beat nataka ikuwe na mood gani, alafu sasa ndio naitafutia chords, alafu na itafutia drums kidogo, naiekelea bassline, alafu sasa ndio naanza kutafutia melody.
Yeah.
So kuna naweka melody ya background yenye tunaweza ita rhythm kidogo tu yenye imejificha, lakini inasaidia sana kwa beat, but ile main melody ndio inaweza kuwa issue, but si issue yani kwangu, yani ndio inakuanga.
Yeah. Oh,
Unajua ukisema from a scale of 1 to 10 kutengeneza chords inakuwa easiest, inakuwa 1, saa drums 1, so hiyo kutengeneza melody yenye itakuwa kati inaweza kuwa 2 ama 3, so si kitu complicated, iwezi fika 5 ama 10, hapana, ni kitu tu rahisi yani.
yeah. Manze. Oh, so na naweza kuuliza tuseme hapa mtaa hapa Kenya ni producer mgani maybe wewe uchekigi umekuwa yani ukimkemba tu chini ya maji ukiona huyu msee yani anafanya na ananimotivate, ama hata majuu, yani ni producer mgani yeye kuinspire?
So yeah.
Ama you look up to ama hakuna?
Lazima kuwe hata huwezi jifanya ama vitu kama hizo.
Si unajua
So mi look up to msee mmoja anajitanga Sedo manze. Huyo msee Sedo, yeah.
Sedo namtambua manzee, yeah.
So huyo ndio beatmaker mwenye natambua ama producer mwenye natambua. Napenda tu venye anachezanga na instrument zake na mabrass zake hizo.
Yeah.
Kuna instrument fulani hapa inaitwa brass, anachezanga nayo fiti sana manze.
Yeah. Oh, so Sedo, shout out Sedo by the way.
Yeah. Sedo manze, yeah, it's the king manze.
So nakuuliza bro, like hizi mabeat zako ushaanza kuzikinda, ushaanza kusukumia wasee, una an income from the hiyo story ya beats ama bado unategemea hizo ma freelance and whatever?
Yeah. Hey, manze, mostly nategemea freelance juu hapa imekuwa tricky sana kuuzia wasanii na wasanii wanataka producer mwenye ako established.
Yeah.
Hadi ukienda kuuza beat, msanii anakuulizanga uko based wapi, unajua kama wewe ni beatmaker inamaanisha huja set up studio yako ya kurecord. So unapata ukimwambia huja set up studio yako kurecord, anaweza kuchukulia easy sana, hata kuchukulia ile deeply, so anaweza hata kukataa kufanya kazi na wewe.
Yeah.
But imekuwa
So it's like una try kusema Kenya bado ma beatmakers hawajakuwa recognized sana.
hawajakuwa recognized na si ati hawajatengenezi beat kali.
Yeah.
Kuna a way nimeanza ku monetize na kutrack beats zangu, nikakuja ku realize kwamba beats zangu zinatumika kwa ngoma kadhaa, yaani unaona zenye sijui mimi mwenyewe.
Yeah. Oh, oh, wase wana download the beats from maybe YouTube ama kwenye unaziweka alafu wanazitumia without.
Yeah, yes, my permission. So unaona hiyo, ningekuwa producer msanii angeni approach maybe akuja arekodie kwangu, lakini sasa juu wewe ni producer na kuweka level fulani, anaona huyu hata sitamuinvolve kwa hiyo.
Yeah. Jua ni beatmaker you mean, yeah.
Yeah. So anaenda anachukua beat bila permission, anafanya zake, unaona.
Yeah.
So imekuwa tu hivyo.
So ushei umekuwa ukireach out wasanii, umekuwa ukitafuta wasanii mwa con projects ama like hizo beats zako after unazimake umekuwa unatafuta wasanii wauzie the beats?
Manze, juu lazima utafute wasee na nime inbox wasanii wengi sana, wasanii hapa Kenya hadi majuu, nime inbox hadi Kartel, unasikia Vybz Kartel mwenyewe manze, juu ya reading fulani ilikuwa nayo ngori hapo sana.
Yeah. Wa hapa Kenya. Si Vybz Kartel. Noma noma noma.
So nime inbox wasanii wengi, yeah, sijipatiangi limit, nime inbox wasanii wengi but of late nimeamua wacha sasa beats zijiuze sasa, sitasumbuana na wasanii juu hao wasanii mostly wanapata DMs mingi na maybe wengi wanapata maproducer wengi wanawapitia beat, alafu so hawana time,
Hiyo ni crazy manzee. Eh. Oh, unapata wanakuwa ignorant na wasee wenye jina zao bado.
hujajenga kajina ama maybe sasa mwenye ana deal, yeah, ndio.
Oh. Ambapo kujenga jina unahitaji huo msanii.
So nimeona sasa beats zenyewe zitajijengea jina sasa.
Noma noma manzee. Yeah. But there's a time ulikuwa unanichapia kuna msanii wa Jamaica ame freestyle kwa beat yako msee. Ama ulikuwa unanipima?
Yeah, yuko nimeweka hadi YouTube.
Eh, yeah.
Huyo msee ni hiyo beat kwanza alitumia wasanii kadhaa wa Jamaica na wengine waka reach out, wengine hawaku reach out, but imekuwa tu hivyo. Huyo msanii alipiga freestyle nikaipenda, ilikuwa tu yani alisikiza beat akapiga freestyle immediately na ikakuwa tu awesome mzee, ilikuwa tu fit
Yeah. So ni kitu yani alichangamkiaga within a short period of time na bado alikili yani.
ya alimada, yani alimaliza kabisa na hiyo ndio poa manzee.
Yeah. Ah, una make moves bro, una make moves.
Ya, inaanzanga tu hivyo, si ndio?
So yeah, iko bien manze.
Yeah.
So ni wasanii wa gani moso wa huku Kenya ama wanini ama hata outside wenye unaweza tamani kuwa na wao in the future?
Si wote bana, wote, si ndio?
Wote. Mbona hutaki kutaja hao watatu yaani hao watatu juu lazima wako manze.
Si wote manze, wote.
Eh, eh.
Kitu ingine apart from beatmaking nakuanga songwriter, lyricist, unaona.
Eh, wewe bado ni songwriter? Yeah,
So msanii mwenye anaweza penda kuwork na yeye Shinski,
yeah. Unaweza penda kuwork na Nyashinski.
Shinski mbaya mbovu.
Nyashinski manzee, huyu msee anadai kupiga shughuli na wewe, ni songwriter na bado ni beatmaker manzee.
Yeah. So Jux niliona ako na same writing nini, Anaandika ngoma zake na same style yenye naandikanga nayo mimi.
Yeah. Jutsu wa TZ, eh?
Jux wa TZ namtambua vibaya sana.
Yeah. Yeah.
Yeah, na
And bro, do you think you have what it takes manze ku make it kwa hii industry sana sana hii ya Kenya? Do you think you have what it takes manze? Juu ni tricky kiasi manze, juu hata ukiangalia established artists so far bado ni kama bado wana struggle kiplani, yani sijui, yani do you think you have what it takes manze?
Yeah, I have what it takes na chenye iko niliacha kujipressure sana na kujaribu kuingia to the industry.
Yeah.
Niliamua tu nitajenga venye umesema empire yangu, na hiyo industry ikianza kufit into my empire tutaingiana vizuri na yani itakuwa tu time yake imefika yani. So sitajaribu kujiforce kwa industry, nita let it yani blend into my brand na stuff, yeah.
Yeah. Manze, so juu yani umekuwa kwa game for some time, juu 2015 hadi saa hii ni it's like roughly 5 to 6 years.
Yeah.
So nini umeona ni challenge manze kwa Kenyan music industry yenye unaona hii noma, yani hii noma ndio inasababisha vitu ziende slow ama vitu ziache kusonga? Nini unacheki sana manze ni noma?
Wasee wengi huita showbiz na hadi kuna wenye Kenya tu pia wanaita showbiz na wa understand the meaning of that.
Yeah.
Hii industry si ati ni kujibamba, ni biashara, unaona. So wasanii wengi hawaamini, hawajui hiyo ni biashara na wako hapa for the business part of things na wana ignore hiyo business part yani, na hiyo ndio inafanya kitu kama mabeatmaker ama maproducer walipi project zao juu wasanii wenyewe, wasanii ndio the main issue juu hawa understand yani hii ni business, unaona.
Yani ni kama unamaanisha wasanii wa appreciate ma producer kwa ile kiwango wanafaa ku appreciate na financial, yani bado hawanunui beats ile ile ndo wanafaa wanunue, so unapata growth yenu iko slow ama?
Ya, na pia nasema ya, ni ya, for example unaweza pata si nimekuambia for example hizo beat zangu nimepata wasanii wameimba nazo na sijawahi kuwa compensated, unaona.
Yeah.
Na huyo msanii alienda akalipa producer akamrecord, akalipa video producer, akalipa mamixer, haja kulipa, unaona.
But ametumia beats yako na hata, yeah, na ni kitu ulitumia a lot of time kuipika manzee.
So hiyo ni kama kuenda yeah. Ni kama kuamua kujenga mjengo alafu unaenda pale Simba Cement unaenda unachukua simiti bila kulipa, unaona. Hai make sense, unaona.
Manzee ni tricky, ni tricky.
Inafaa kuwa kila msee ako kwa industry anajua hii ni business, unaona. Kama wewe ni producer, zile software unatumia enda ubuy manze, usifanye yeah.
Yeah. Isikuwe ni ule msee wa kuingia pale mneti kucheza na cracks.
Manze, ya nunua hizo. Kama wewe ni mwanamuziki, yani musician, singer, lipa wasee wa kuperform live, lipa producer mwenye amekurecord.
Yeah.
Kama umenunua beat kwa beatmaker ukaenda kwa producer, lipa beatmaker, lipa producer, kila mtu apate share yake.
Bana. Si bado nasikia bado kuna wasanii hawalipi ama vixens.
Unaona sasa hiyo ndio ngori ya industry sana.
Nilicheki, yeah. Hiyo ndio noma. Na kuna noma zingine gani apart from hiyo zenye unaona?
So industry pia
Yani bado yani zenye maybe umepitia uko na hii jo ni kama ina stop. Yani ni challenges zingine gani ziko kwa hiyo journey ya music production?
imekuwa tu as in, kitu ingine ni ile mwanamuziki anataka producer tu ako na jina, unaona.
Yeah. Oh yeah.
Ukiweka pale usikie Magix Enga on the beat ama usikie Vicky Pondis, hata kama wasee wanatumia matemplate aina, yani unapata yule producer mwingine ako na beat kali lakini haitumiki, unaona.
Yeah. Juu bado hajahit manzee.
Ana jina, yeye ana jina. So kufollow hiyo jina pia inakuwa challenge sana.
So juu unasema hizo manoma, yani unadhani yani tunaweza fanya nini ku in future maybe upate maproducer watakama mama wenye wako, yani game inaweza change, yani tunaweza fanya nini kusolve noma kaa hizo manzee hapa kwa industry, juu enyewe they, yeah, ziko noma, ziko, hatuwezi sema hakuna noma na tunaona kuna noma.
Ziko, si ndio? So chenye naona ni kila tu msee ku understand yani venye system ina work sana, upate kila msee ana play his part na pia kusapotiana, unaona.
Yeah. Yeah.
Support inakuanga ya muhimu sana, na mi naona tu yani msanii yani kama anaweza support msanii mwenzake amsupport, kama ni producer, ukiona kuna sample fulani ama drum kit fulani imetokea ngori, Share tu jina yake, wasanii wale wengine waende wapate, upate ngoma. Hata industry ya Kenya ikirise, yani itainua kila msee. For example, huko majuu maproducer hukula sana, si ndio?
Yeah.
Wamejijenga juu pia wasanii waliinuka na wakainua pia maproducer, si ndio?
Yeah. Yeah. Yani unasema to move as a unit yani.
Yeah, industry kila mtu acheze part yake, upate kila kama ni kuinuka, kama ni producer ako na ngoma kama tano, atakosa ati pesa ya kulipa rent, man.
Eh. Mm. Mm. Yeah.
Yeah, inakuwa hivyo.
Inakubalika. So bro manze, unajiona wapi like miaka 5 ina mwok, yani unajiona wapi bro yani? Ama what are your plans yani, what are your plans manze?
Inakuwa tricky, man.
Ama hiyo unajiaga sagode hiyo ama rada?
So chenye iko ni sahi, yeah, lazima ka plan ikue.
But lazima tu ukuwe na ka plan tunajua Ama hutaki kudisclose.
Ah, iko tu sawa, si hata nikosa kudisclose itaonekana.
Eh, itaonekana.
So chenye iko saa hii ni nataka ku rebrand, ni change my brand, as in si ku change jina, upate sasa brand yangu iko more yani stable, iko more strong, iko more yenye brand yenye inaonekana, unaona.
Yeah.
So nataka kuichange upate at least nime invest, yeah, in my brand, yani upate everything yani itaanza kumove venye inafaa, unaona.
Yeah. For real.
Yeah.
So if I may ask, what are you trying to accomplish on a core level? Like nini unataka ku accomplish ama ku achieve?
Kitu ya kwanza inakuanga tu legacy, unaona.
Yeah.
Legacy inakuanga ya muhimu sana.
For real, for real, yeah.
Juu hiyo ukiacha legacy poa, hadi watu wako watakulia hiyo, wajukuu watakulia hiyo, watu wengine wako kando watakulia hiyo, itasaidia wasee wengi, unaona.
Yeah. For sure, for sure, yeah. Yeah.
Legacy haikuangi yako peke yako na familia yako. Legacy unajenganga isaidie watu na ichange maisha ya watu. So hiyo ndio na work on yani.
So bro, for real, for real. Hiyo ni kubwa, hiyo ni kubwa. So, yani naweza kuuliza nini ulidhani uta achieve na yani vile ulikuwa unaanza game pale hivyo 2015, nini ulikuwa unadhani uta achieve by now na bado ukicheki vile rada iko ya life bado huja achieve, yani ni nini ulikuwa unaona utakuwa ushashughulikia na bado unaendelea kustruggle nayo?
Yeah. Oh. Nilikuwa nafikiri nitakuwa nimemeesha mandevu, nimechora matatu, lakini
Bana, wase wa matatu, huu boys manze anadai tatu, anadai shughuli ya tatu manze.
Zizi.
Eh.
So nilikuwa nafikiri nilikuwa napiga hesabu tu ya by this time nitakuwa jina kubwa kwa industry, nitakuwa nimemake major strides, but hiyo haija happen.
Yeah.
So as in, pia nilikuwa nasema tu, sikuwa naipigia hesabu na kuiplan vifiti venye plan inafaa kuiplania na kuipigia hesabu.
Mm.
So haiku happen, lakini moving forward new things yani na change tuna expect.
For real. Yeah.
Yeah.
So yani ile siku like okay, siwezi sema okay, tuseme aje bado huja blow up bado eh.
Yeah.
So ile siku yani uta make it to feel mini buzz, yani wasee wanakutaja Lyricsobeats.
Yeah.
Yani ni nini yani utadu, yani nini utadu, yani nini itakuwa ya kwanza kudu ukimake it? Juu mimi husemaga msee kama mimi husemaga yani ile siku bado yani nikiomoka mimi hutamani niende hata Rome nione yani rada ya huko kuko gaji juu mi husikiaga yani bana mi hutamani kwenda Rome by the way.
Yeah. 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 Manze,
Hii ndio tunasemaga yani nikimake it na tunafika huko manze.
utafika.
So ni nini utafanya first ukimake it yani like
Manze, chenye natamani kuifanya after ni make it ile kuna vitu nyingi manze, kuna vitu nyingi manze, list manze, so yeah, ni kubwa.
yeah. Kuna vitu mob ni kibao, ni kibao, ni list, but major yani to mention a few yani hata kama ni tatu yani.
Yeah.
Yeah.
Nitajaribu kuinvent a system yenye itasaidia mabeatmaker tu locally.
Yeah.
Yeah. Kuna system tu I know it can work yani, na inaweza fanya kazi, lakini venye tu pia according to my uwezo yani sahi siwezi make your dream happen, but niko na process na way yenye naweza fanya beatmaker wakuwe one of the biggest shareholders in the industry.
Yeah. For real, for real.
Yeah.
Hiyo ni kubwa, hiyo ni kubwa, hiyo ni kubwa bro.
Manze, yeah. Sitaki maproducer wapitie kenye nimepitia, mabeatmaker yani to be specific.
Kenye umepitia juu imekuwa ni noma.
Yeah, imekuwa tricky, yeah.
So kwa maisha bro, nini nakuaga, what's most important kwa life yani to you?
Mazee,
Nini ya maana sana kwa maisha?
ni life tu yenyewe, kuishi tu, living.
Ni life tu yenyewe manzee. Alafu tukimalizia manzee, social media handles labda wase wanaweza kupata wapi wakitaka maybe kukupromote, si kukupromote, wakitaka yani msaidiane.
Yeah. Wasiibe vitu, wakitaka wasi
Wakitaka wasiibe beats manzee, iko wananunua beats wanaanza kuimba nazo, si kuziiba.
yeah.
So wase wanaweza kupata wapi manzee?
Social media naenda tu na Lyricsobeats.
Yeah. Yeah.
Naweza nipata Instagram, YouTube, Twitter, zote zinakuwa Lyricsobeats.
Yeah.
Yeah, hizo ndio handle zangu, Lyricsobeats tu.
Yeah.
Ukisearch Google Lyricsobeats itakuletea tu au ya kuni contact.
Yeah. So in the first comment nitapin hapo the hiyo jina vile na go through.
Yeah, Lyricsobeats na link pia.
Yeah, nitapin hapo. Msahau kufollow mjamaa wangu manzee, msupport. Yeah. So bro, unaambia nini mayouth manzee tukimalizia yani?
Nita appreciate sana. Yeah.
Juu kuna msee pale mtaani manzee, for example huku Yole, kuna msee pale hivyo ni footballer chini ya maji, lakini hajapata hiyo chance ya kufika kwa academy, ama huu msee ni msanii bado anang'ang'ana, hajapata vile anaweza enda studio.
Yeah.
Huu msee ni anacheza na art bado, yani si unajua, yani wale wasee bado mayouth manzee, unajua mayouth bado kuna wenye hawajui rada ni gani, yani unaweza advise aje mayouth manzee, juu saa ingine inakuwa ni ngumu manzee, juu mayouth wengi unapataga huku ghetto manzee, tuko survival mode, si una get?
Yeah. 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 Yeah.
Yani ni rada ni vile yani utakula, vile utalipa keja, unapata yani kuendea hiyo dream manzee ni tricky.
Manze, inakuwa tricky.
So but umemanage aje na una advise aje mayouth manzee, unaweza waambia nini?
Chenye naweza sema ni kitu yote yani yenye umeamua kufollow ipatie time.
Yeah.
Time.
Time.
Time manze.
Oh, kuna vile si kuwaga na mbio, si ndio?
Mbio, mbio ndio iharibu sana, unaona?
Yeah. Yeah.
So ipatie time tu, ukikuwa patient hata ikitake kama hata over 5 years kama yangu tu.
Yeah.
Ipatie time, kuwa patient yani. So as long unafanya chenye una enjoy, hautajua time ikienda, unaona?
Yeah. Yeah, for sure.
Kama we ni songwriter ama ni tuseme we ni mwanamuziki, singer, au unataka una doo ya kwenda studio.
Yeah.
Make sure tu unaandika ngoma. Enda YouTube, sikiza beat, andikia hiyo beat ngoma, weka hiyo ngoma.
Ngoma, yeah.
Time utapata resources, rudia ile beat. Umeshaandikia ngoma, utazikusanya, utazikusanya upate with time uko na mabeats kama uko na ngoma kama 30.
So, yeah.
So ukianza kuzitoa zitakuwa tu zina flow, wase watakuwa wanashangaa zinatoka wapi, unaona?
So wase wapige watie tu bidii na wape shughuli zao time juu ya time ni muhimu.
Bidii, waipatie time. Yeah. Manze juu hata ukicheki msee tu unaweza ona msee ame blow up leo, lakini ukifuatilia hiyo dream amewakia miaka nyingi sana, unaona ni venye hatukuwa tunamjua.
Yeah. Yeah.
So ipatie time, hiyo time watu wakujui, usiachilie, fanya tu mpaka ikuwe perfect.
Manze.
So ile time utaanza kuifanya, wase watakujua, itakuwa already uko na experience, uko na nini, unaweza fanya anything.
Manze.
Juu sasa for example ukitaka beat, nitakupikia beat na dakika 20 tu, unaona.
For real, 20 minutes unaweza maliza beat.
Complete, yeah, complete, yeah.
Ah, manze, hiyo ni noma.
Itakuwa tu complete, yeah.
Imeweza, ime nice manze, shukran kukuja kwa show yangu manze.
Yeah. Manze, yeah, nashukuru.
So guys manze, thanks for being here with us manze, mmewatch shughuli yetu manze, nimekuwa na Lyricsobeats.
Yeah.
Yeah, it's your boy Don Felice. It's all up manze. Kama kitu imekunice manze, like, subscribe. Hit your bell upate nikiweka video ingine mko rada manze.
Yeah.
Yeah, and msahau comment, leave a comment down below manze. Peace.